Na kwa majina naitwa Daudi Tweve, katibu wa Chadema jimbo la Makambako, lakini pia ni diwani mstaafu. Nimeona niongee leo mawili matatu juu ya masuala mbalimbali yanayotokea ya kisiasa yanayotokea kwenye nchi yetu. Lakini nitaongelea masuala mawili. Jambo la kwanza nitaongelea swala la yale yaliyotokea kwenye swala la mahakama kwenye kesi ya mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Lissu, lakini pia nitaongelea kwa uchache sana masuala ya G55. Ndugu zanguni, swala la mahakama lina taratibu zake. Taratibu zake zinafahamika kwa mujibu wa sheria, na mara nyingi sana mahakamani ni sehemu ambayo tunaweza kusema ni chuo ambacho mtu yote anapaswa kufika mahakamani kujifunza jinsi mahakama zinavyoendeshwa, kujifunza sheria na taratibu zingine zote za kimahakama. Na mara nyingi hata tukikutana mahakimu, maadvocate wamekuwa wakitushauri kwamba bana, hebu mwe mnajitahidi kwenda mahakamani kujifunza mambo mbalimbali. Na ndio maana mahakamani ni kama ni sehemu ya chuo ambayo mtu yeyote anaweza kwenda kujifunza bila kulipia ada kwa muda wote unaotaka wewe. Sasa tumepata mshtuko mkubwa sana kwa yale yaliyotokea Dar es Salaam. Kwa kweli kwa mtu yeyote mwenye akili nzuri lazima apate mshtuko mkubwa kwa yale yaliyotokea Dar es Salaam. Na ndio maana imefikia hatua sasa tunasema jeshi la polisi linatumika vibaya. Linashindwa kufuata taratibu lenyewe, linashindwa kusimamia taratibu lenyewe, limekuwa ni sehemu ya kuvunja sheria za nchi yetu. Kwa sababu haiwezekani mtu kama Muliro ambaye anajua taratibu zote za kisheria, taratibu za kimahakama, leo kazuia watu wasiende mahakamani kwenda kusikiliza mashauri ya wapendwa wao, kwenda kusikiliza mashauri ya viongozi wao. Ukimuuliza mtu kama huyu Muliro ametumia sheria gani? Sheria gani ambayo inamruhusu yeye azuie watu wasiende mahakamani kusikiliza mashauri ya wapendwa wao? Kwa tunachokiona, ndio maana tumekuwa mara nyingi zote tunasema jeshi la polisi linatumika na CCM katika kutengeneza, kukandamiza haki za kimsingi za watu. Ndio maana tumekuwa tukilalamika hayo. Kwa sababu hali ya kawaida tu Muliro atakikaa nyumbani atafakari kwamba hiki kilichompelekea atumie manguvu yale kuwazuia watu wasiende, kuwapiga virungu, kuwadhalilisha kina mama, alitumia sheria ipi? Nini kilimfanya yeye watu ambao hata wembe hawana, hata kisu hawana, hata jiwe mkononi hawana, akatuma mamlaka ya kwanza kuwaumiza watu, kuwateka watu, kuwapeleka polini kwa ununio? Alitumia sheria gani? Ndio maana siku zote tumekuwa tukilalamika kwamba jeshi la polisi ni sehemu ya watu ambao wanafanya kazi ya kuteka watu. Kwa sababu haya yanaonyesha wazi, unawateka viongozi wetu unapeleka ununio huko, ambako siku zote tulikuwa tukilalamikia watu wetu wanatekwa, wanapelekwa, wengine wanauawa, wengine wanateswa vibaya mno. Jeshi la polisi linachukua mahakamani mbele ya watu kweupe kabisa, mchana kweupe kabisa, linapeleka huko. Kwa hiyo tukihusanisha baadhi ya askari na hao watu wasiojulikana kwenye nchi yetu, tutakuwa hatukosei. Sasa kama unaweza kufanya mbele ya watu kwa uwazi kabisa, jua linawaka, unafanya mambo ya uasi kwa kiasi kikubwa hapa. Kwa hiyo sisi tunasema jeshi la polisi lirudi kwenye misingi yake ya kufanya kazi za kulinda wananchi na mali zao. Ndio wajibu wake. Hizi kazi za kisiasa watu waachie, si wanasiasa. Sisi ni wanasiasa, ni wajibu wetu kupambana na CCM, kupambana na vyama vingine vyote ambavyo ni vya ovyo ambavyo vitetei maslahi ya Watanzania. Kwa hiyo tunaendelea kusema tu jeshi la polisi popote wajitafakari, na sio vibaya, kwa sababu mambo yamefanywa kwa wazi sana. Wakasimama wakaomba samahani ili hadhi yao ya kuheshimika iendelee kuwepo. Zaidi hapo hata waheshimu, tutaona ni maadui wengine kwenye nchi yetu ambao wanapoka haki zetu za msingi za kikatiba na za kisheria. Jambo la pili nimeona niongelee pia swala la hili, kuna watu wanajiita G55. Ndugu zangu, niseme tu kwenye bahati nzuri niseme tu kwenye jimbo letu la Makambako sisi hawa watu ni kama hawapo, kwa sababu hawajai kuonekana kwa uwazi waonekane. Hata wale waliotia saini ile petition yao, Makambako hawapo. Lakini wangekuwepo sisi tungeshughulika nao mmoja mmoja, kwa sababu unaivunja katiba bila sababu ya msingi. Hawa G55 ni kundi la kiharamu tu, la kiasi. Inawezekanaje chama kimepitia michakato yote na kutoka na azimio ambalo limeungwa mkono na vikao vyote vya kikatiba, alafu anatokea mhuni mmoja tu, watu wachache wanasimama wanapinga waziwazi? Huu ni uasi mkubwa kabisa, na kwenye katiba yetu inasema kabisa uasi ni kosa moja kubwa ambalo ni kosa ambalo halisameheki na adhabu yake ni kufukuzwa kwenye chama. Sasa mimi naendelea kuwaasa G55, kuna sehemu nyingi za kupeleka maoni yenu.
Kwenye vikao, kwenye ngazi ya matawi yenu, kwenye misingi huko, kwenye kata, kwenye majimbo kama mpo, mfuateni utaratibu. Hii kujikusanya mitaani kama uni fulani hivi mnaenda kutoa matamko ya kukidhalilisha chama, sisi hatukubaliani nayo. Na tumeapa hata kama kuna watu wanataka kujiunga kwa waende tu. Sisi hii chama chetu tunasimamia misimamo ambayo tumekubaliana kwenye vikao. No reforms, no election ni maamuzi ambayo yalipitia michakato yote ndani ya chama, na bahati mbaya sana baadhi ya hao ambao wanaunda magenge ya kihuni ndio watu waliotuletea hii slogan ya no reforms no election. John Mrema alikuwa mjumbe wa secretariat, Julius Mwita alikuwa katibu wa secretariat, ndio waliotengeneza na kutengeneza njia za kutokea juu ya no reform no election. Sasa leo kukusanya wahuni mitaani huko mnaanza kuleta mambo ya ajabu ajabu, hatutakubaliana. Tupo tayari kukilinda chama chetu mpaka tone la mwisho ya damu yetu. Tunawaasa kama wanaona no reforms no election haiwafai wao, ndani ya chama hiki tutasimama na msimamo huo. Na mwenyekiti, makamu mwenyekiti amesema wanaodhani kwamba wanataka udiwani na ubunge badala ya kusimamia haki za msingi za kutengeneza mifumo safi ya uchaguzi, wanaodhani kwa makao wanachelewa, vyama vipo vingi, vipo zaidi ya vyama 19, waende kwenye vyama vingine huko. Sisi msimamo wetu tunasimama na msimamo huu kwa sababu mimi pia ni mjumbe wa mkutano mkuu, tulipitisha ile azimio no reform, bila mabadiliko ya mifumo ya kiuchaguzi, uchaguzi hautafanyika. Uchaguzi hautafanyika. Msimamo wetu ubaki hapo hapo. Kwa hawa magenge ya wahuni hawa ambao tunaamini sisi kwamba wangeweza kwenda kufanya kama wana shida na udiwani, ubunge, waende kwenye vyama vingine huko. Kama wana shida na urais, waende kwenye vyama vingine huko. Kusema chama hiki kitakufa kwa sababu ya kukosa wabunge na udiwani, tume miaka mingapi hatuna wabunge na udiwani na chama kinaendelea kusonga mbele? Tuna miaka mingapi? Hatuna madiwani, hatuna wabunge, hatuna wenye viti wa mitaa wala vijiji na vitongoji. Lakini chama kinakwenda mbele. Hiki chama kimejengwa kwenye mioyo ya watu. Hakijajengwa sababu ya udiwani, hakijajengwa sababu ya ubunge, wala hakijajengwa sababu ya wenyekiti wala urais. Hiki chama kina nguvu ya Mungu. Kwa wanaodhani kitakufa waondoke, wakatafute chama ambacho hakiwezi kufa huko. Waende kuna NLD huko, kuna Chauma, si kuna CCM, waende huko, kuna vyama vingine huko. Sisi msimamo wetu, bila mabadiliko ya mfumo wa kiuchaguzi, uchaguzi hautafanyika. Na waasa G55, na kama wapo kwenye jimbo letu la Makambako, sisi tutashughulika nao. Tutawashughulikia kwenye matawi, tutawaondoa hata kwa kuwapeleka CCM kinguvu. Kama watalazimisha tukane misimamo ya chama kwa sababu ya maslahi yao, sisi hatupo tayari. Jambo la mwisho kabisa ambayo ni waase tu wa Tanzania na wananchi kwa ujumla na wanachama wetu wa Chadema, tuendelee kuwa na msimamo wetu kuhakikisha uchaguzi ambao sio halali, wenye mifumo ambao ni kandamizi, ambao unapoka mamlaka ya wapiga kura kwenda kuchagua kiongozi anayemtaka, tunasimama na kuipinga kila wakati na kila dakika. Ni kweli chama kinapokea maoni ya watu, lakini maoni yoyote ambayo hayafuati taratibu sio maoni, maoni ni fujo. Kumbuka hawa G55 ni kundi ambalo limeundwa na wale ambao walikuwa watiania wa ubunge mwaka 2020 na 2025. Na chama baada ya kuona kwamba inawezekana wana maoni yao, kikawaita makao makuu tarehe 3 kwamba wakutane Dar es Salaam, wenye maoni yao wapeleke maoni. Bahati mbaya sana hawa wanaita G55 hawakutaka kutumia fursa hiyo. Siku hiyo ambayo watiania wengine ambao walikwenda makao makuu kukutana Mikocheni kule kujadiliana masuala ya tunakwendaje mbele na maoni yao, kuyapokea maoni yao na kusikilizwa. Hawakutaka kwenda. Wakajikusanya nao siku hiyo hiyo ambao kuna semina, kuna maongezi, kuna maoni yanatolewa kwa wale watiania ambao walikwenda kule Mikocheni makao makuu kutoa maoni yao, wao wakafanya press. Wanapingana. Kama wana nia njema kabisa, tunaamini wangefuata taratibu, wangeenda kwa kufuata taratibu. Tena bahati nzuri sana, wanasema walipeleka waraka. Walipeleka waraka sijui kwa katibu mkuu. Wakatibu mkuu hata hajaanza kuipitia waraka tayari wameshaanza kutembea na vyombo vya habari. Kesho wanainuka na chombo hiki, kesho chama kinatoa haya yao na wanainuka na maelekezo yao. Kwa hiyo tunaona kabisa hata nia yao njema yawezekana ya maoni haionekani kwamba hawa watu ni wafujo tu. Hawana nia njema. Hata sisi viongozi kwa tunapeleka maoni. Umekuona kuna wakati tunaitisha tunapeleka maoni afu muda wote tunapeleka vyombo vya habari kukinanga chama. Hatujai kufanya hiyo kitu. Kwa nia yao njema haionekani. Ile inaonekana nia yao ovu ambao ya kusema wanapeleka maoni. Maoni hayawezi kupelekwa hivyo. Lakini cha pili, hakuna kiongozi ambaye kukataliwa kupeleka maoni kama yeye au mtu mwanachama mmoja mmoja kupeleka maoni kama peke yake. Hii mamlaka ya kujiunga makundi ya kujiita G55 na kupeleka maoni wameyapata wapi? Nani alikwambia mkijiunda makundi mkapeleka kwa maoni wametumia kipengele gani cha kwenye katiba?
Ndio maoni yenu yanaweza kusikilizwa. Nilitegemea siku ile ambao walipata fursa ya kwenda makao makuu wangefika wote, kila mtu akasimama akasema maoni yake, chama kingeyapokea, kingeyafanyia kama kuna msingi ya kufanyia marekebisho, angefanyia marekebisho. Lakini kujiunda kwenye magenge ya kihuni kihuni na kusema mnapeleka maoni, hii haikubaliki ndani ya chama chetu na sio utaratibu. Na hakuna chama ambacho kinaweza kukubali kwamba makundi ya wahuni ya magenge magenge ajabu ajabu yanaweza kukipeleka chama chote kwa maoni yao wanavyotaka wao. Haikubaliki. Kwa hiyo nilitegemea kwamba hawa ambao kwa sababu walikuwa wanatia nia na wengine wamewahi kuwa wabunge wangefuata taratibu. Wameitwa na chama kwa nia njema kabisa makao makuu, wakapeleke maoni yao, waseme, washaulizane ndani, wajadiliane, lakini hawakufanya hiyo kitu. Baada yake wamekuwa na angalia nia yao mbovu nyingine iliyopo. Siku hiyo kama kunakuwa na matukio ya chama, aidha press conference ya katibu mkuu au makamu mwenyekiti au kuna mikutano ya hadhara, wao ndio wanasimama siku hiyo hiyo. Wanatangulia mapema sana, kuna vyombo vya habari. Wanaweza kukilanga chama. Kwa hiyo tunadhani nia yao sio njema. Hata kama walikuwa na nia njema ya maoni, kutoa maoni, hatuoni nia njema, ila tunaona nia ovu juu ya chama chetu. Kwanza mimi nafahamu ili kundi ukiangalia mtu mmoja mmoja, ni kundi ambalo lilikuwa linamsupport mwenyekiti aliyemaliza muda wake, Mheshimiwa Freeman Mbowe. Kwa naweza kusema ni maumivu tu, haya ni maumivu ya uchaguzi. Yale walikuwa wanategemea kwamba Mheshimiwa Freeman Mbowe angeshinda, ambapo hajashinda. Yaani bado hawaamini. Tunaweza tukasema wana mimba ya uchaguzi. Kama angekuwa na mimba, mida yao imeisha, amejifungua kama watu, kwa sababu chini na uchaguzi kuwa na maumivu, lakini watu wamemaliza, watu wamerudi kufanya kazi za chama. Sasa hawa tunaona ni genge la watu wachache tu ambao tunaona kabisa wana maumivu tu ya uchaguzi wa ndani ya chama. Sasa tunadhani, mimi nadhani kama wangekuwa na akili nzuri, wakubaliane tu, uchaguzi ni uchaguzi tu. Lakini pia wajua ilikuwa na competition, ilikuwa watu wawili, tena vigogo kwenye chama. Ilikuwa lazima ashinde mmoja. Sasa aliyeshinda ameshinda Lissu na mwenyekiti wetu wa chama kwa miaka 5. Kwa watulie tu, na bahati nzuri tu mheshimiwa mwenyekiti aliyemaliza muda wake ametulia, amekaa kimya. Lakini mimi nilitaka nimuombe tu kama na nia njema, akae na genge hawa vijana wawaambie ukweli. Hiki chama kinapaswa kwenda mbele. Hiki wanachokifanya kinawapotezea muda wao tu, lakini pia kinachafua image ya mwenyekiti aliyemaliza muda wake, aliyefanya kazi nzuri tu kwa muda wake. Awaambie watulie, wafanye kazi za chama. Kama ni maoni, kwa sababu wengine hao ni wanachama wa kawaida, wapeleke kwenye vikao vyao vya kikatiba ya chama, wakafanya kazi vizuri za chama. Lakini kama ni wana ngazi fulani za viongozi, basi wapeleke kwenye ngazi zao, wapeleke maoni yao. Chama kitakusanya maoni ya nchi nzima, yatafanyiwa kazi. Kwa hiyo ninachokiona mimi ni genge tu la watu ambao wana maumivu ya uchaguzi, ambao hawataki kukubaliana, lakini wanasahau kwamba Lissu ni mwenyekiti wetu wa chama wa miaka 3 wa kikatiba na aliyechaguliwa kwa njia ya halali kabisa, ambao hata mwenyekiti aliyekuwa anapambana naye alikubaliana na uchaguzi ule kwamba ulikuwa ni wa haki na wazi, na dunia iliona ulikuwa uchaguzi wa haki na wazi kabisa. Kwa hiyo tuendelee kumheshimu, kumlinda, lakini pia kumpa ushirikiano kuhakikisha shughuli zote za chama zinaendelea kila wakati. Ni kweli na ni kichaa peke yake anaweza kusema hakuna watu hawa, watu hawapo, wapo. Lakini tunachokiona sema si kwamba watu wanazidi kupungua. Wengi wanazidi kupungua kwenye makundi yao. Huku chini tunashindana nao wanachama wa kawaida tu. Wanaiona kazi anayoifanya Heche. Wanaiona kazi anayofanya mwenyekiti wetu Lissu kwa muda miezi 3 tu hapa. Wanatoa support. Wengi wameanza kurudi. Kwa hiyo lilibakia ni kundi la watu wachache tu ambao tunaamini wapo wachache tu. Na tunaamini baada ya muda fulani litaisha. Na wale ambao watachemka tu obvious watahama. Watakwenda kwenye vyama vingine. Kuna wala sio kosa waende tu kafanya kwenye vyama ambavyo wanaweza kaenda kwenye chama ambacho hakifuati taratibu za chama chao. Kwa hiyo tunaamini itakwenda itapungua pungua, lakini na ni kichaa pekee anaweza kusema hakutokea mgawanyiko. Hapana, mgawanyiko ulikuwepo. Na ilikuwa lazima itokee mgawanyiko kwa sababu waliokuwa wanagombea nafasi ya wenyekiti wote walikuwa ni manguli wa siasa za nchi hii. Kwa hiyo ilikuwa lazima itokee, lakini wanasiasa wenye akili nzuri kwamba baada ya uchaguzi wanasiasa lazima urudi uungane na yule ambaye fanya nini ameshinda. Ufanye kazi, upe ushirikiano, ufanye kazi vizuri. Kwa sababu to the end hiki chama ni cha sisi wote, lazima kisonge mbele. Hatupo tayari tuanze kugawana mbao leo hii. Chama kimejengwa kwa damu za watu, muda, nguvu na kila kitu. Hakuna ambaye ipo tayari. Kwa wajibu wetu ni kuwapa ushirikiano wale walioshinda wapo kwenye nafasi zao ili waweze kutumikia chama. Baada ya hapo miaka 5 wana nafasi ya kugombea tena. Akishinda atapewa nafasi nyingine, ataongoza chama. Mimi siwezi kuaminia nayo. Na kuna kitu kingine. Mtu kama Catherine Ruge alirudishwa makao makuu. Akapewa na idara kabisa kabisa ya kutetea haki za nini, haki za jinsia si na nini na nini huko. Lakini mtu kama Julius Mwita alirudishwa makao makuu kuendelea na kazi ya secretariat. Sasa chama kisingeweza kurudisha watu wote. Lazima na Lissu na uongozi mpya una vision yao nao, una direction yao.
Kisingeweza kurudisha watu wote. Kwa wengi ambao wanapiga piga kelele kama kina Mrema ni watu ambao toka kuzaliwa kwao wamelelewa pale makao makuu. Wametoka chuo kikuu, ishi break yao ya kwanza ilikuwa ni makao makuu. Kwa kuondoka pale na kabisa ni kidonda kikubwa. Anasahau kwamba ile ni ofisi ya wanachama wote. Kesho atakuwepo yeye, kesho nitaingia mimi, kesho kuta ataingia mtu mwingine. Kwa hiyo nadhani wangekubaliana kwamba ile ofisi ni ya wanachama wote. Anaweza kufanya kazi leo, kesho akafanya kazi mtu mwingine. Kwa haya maumivu, ndio maana nimesema ni maumivu ya uchaguzi. Ni maumivu ya uchaguzi, lakini hawa ambao waliteuliwa wakashindwa kufanyia kazi vizuri nafasi yao, walikuwa lazima waondoke, kwa sababu hauwezi kuteua mtu afanye kazi ofisini kwako afa akaanza kupinga ofisini kwa macho ofisini. Yaani una test sumu ndani ya ofisi yako, inawezekana? Isingewezekana. Kwa hao walifanya ujinga kwa sababu walirudishwa ofisini wafanye kazi. Lakini hawa ndio wa kwanza kupinga. Mambo yanaenda kwenye chama. Kwa hiyo tunaamini ni mtu ambaye alipaswa kusema jamani, kwa aina ya uongozi uliopo mimi sinaomba nisiteuliwe. Ila bakia nje anapiga makelele tu. Lakini umeteuliwa utasemaje unatengwa, unatengwa vipi? Julius Mwito umetengwa, unatengwaje wakati umerudishwa kwenye ofisi? Catherine Ruge, unasemaje nimetengwa, umetengwaje wakati umerudishwa kwenye ofisi? Kwa hiyo tunaona kabisa hawa wengine ni maumivu mivu tu ya uchaguzi basi. Kwa sababu ya timu waliamini mtu fulani lazima atakuwa mwenyekiti, wakasahau kichama ni cha wanachama, tumejenga wote, kesho utakuwa mwenyekiti wa chama taifa mimi, kesho utakuwa wewe, kesho yule pale, kesho yule pale. Ni kitu cha kawaida tu. Na unapotokea ushindani, umeshindana, umeshindwa, jambo la msingi la kwanza ni kukubaliana na matokeo, unampa nguvu support mzee aliyeshinda ili chama kiweze kusonga mbele.